Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Sadakta mtazamaji, mwanafunzi na wote ambao wanazidi kufuatilia masomo haya yetu ya mtandaoni, tunazidi kuwahimiza kuwa ni vyema muweze kusubscribe pale chini, na katika kufahamisha sababu ya kusubscribe, si eti kuna malipo yote ambayo yanatozwa pale, ni ili uweze kupata video hizi kwa njia iliyo rahisi na wakati wote. Basi nakaribisha kwa somo letu la leo ambapo tunazidi kuangazia matumizi ya viambishi mbalimbali. Na kabla sijatanguliza somo na kukumbusha, ni mwalimu yule yule Yusuf Bahati. Basi ubaoni tumeorodhesha viambishi ambavyo kiambishi ambacho nataka tukiangazie kwa siku ya leo. Kwa hivyo tuna matumizi ya kiambishi ni. Kuna matumizi mbalimbali ya ni. Matumizi ya kwanza ni ni kuonyesha nafsi, nafsi ya kwanza katika umoja. Na kwa sababu unajua umekuwa ukisikia nafsi nafsi, hata ziada, hakuna ziada mbovu. Ni vyema tukiziandika zile nafsi tena, ambapo twasema mimi, sisi. Sitataka tuende zaidi. Nafsi ya kwanza ni mimi, huwa tunasema mimi ni, sisi tu, wewe u, nyinyi m, yeye a, wao wa. Natumai umeweza kusikia katika maelezo hayo ambapo tunatumia ni ni katika mimi pekee, na ndio sababu tunasema ni kuonyesha nafsi ya kwanza katika umoja. Kwa hivyo hii ni naweza andika ninasoma, ninatabasamu, nitamsaidia, nitaondoka, nilikimbia, nili mwauni, nili, labda unasema nilipika, nilifagia, nilinawa mikono na kadhalika. Kwa hivyo hayo ndio matumizi ya ni kuonyesha nafsi, na ni nafsi ya kwanza pekee. Matumizi ya pili ya ni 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 ya kuonyesha mahali, ambapo tunasema ni mahali ndani. Na tukisema ndani au mahali, huwa tunasema nomino zote za kawaida zikiongezwa ni tamati huwa ni ya mahali. Mfano kama ni nyumba itakuwa nyumbani, soko sokoni, shamba shambani. Vile vile naweza zungumzia katika hali ya kawaida tu, niseme nimeweka kalamu hii dawatini, yawezekana hapo tu kwenye dawati, kwa hivyo inaweza kuwa dawatini kuonyesha mahali. Kama ni kofia nikiivalia kwenye kichwa, nitasema kofia i kichwani, i kichwani pangu. Kwa hivyo nomino zikiongezwa ni tamati huonyesha mahali. Kwa hivyo tumezungumzia soko sokoni, shamba shambani, nyumba nyumbani, na najua hata unataja nomino nyingine za kawaida tu ukizidi kuongezea ni tamati. Na ndio sababu hata kusema mtandao tukiongeza ni tamati tunasema mtandaoni. Masomo yetu yanafanyika mtandaoni. Kwa hivyo ni kuonyesha mahali. Kisha tukija ni ya kuonyesha kitenzi, tulizungumzia vitenzi mbalimbali, lakini hapa ni kuonyesha kitenzi, huwa tunasema ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano katika sentensi tunasema mimi ni mkulima, mimi ni mkulima hodari. Yeye ni fundi stadi. Kitabu hiki ni kizuri. Nyumba hii ni kubwa. Kwa hivyo hiyo ni kubwa, ni mkulima, ni fundi, ni dogo, ni safi. Hicho ni kitenzi kishirikishi kipungufu, na hapo utapata matumizi ya ni kuonyesha kitenzi. Tukija ni kuonyesha wingi, Ni rahisi sana kujua wingi ama ni kitumika katika wingi. Unachofahamu kujua ni vitenzi mbalimbali. Baada ya kujua vitenzi mbalimbali, unaongeza silabi ni mwisho wa kitenzi. Kwa hivyo ni ya wingi, narudia ni ni ambapo vitenzi huongezwa ni tamati. Cheza, imba, naorodhesha tu vitenzi: omba, omba, simama, simama, nenda, nenda, na vitenzi vingine ambavyo najua tuna uwezo wa kuongezea. Kwa hivyo kama ni cheza katika wingi, ili iwe ni nia wingi, utasema ni chezeni. Huwezi pata mtu mmoja peke yake umwambie chezeni, utamwambia acheze ama cheza tu. Kama ni imba, wakiwa wengi ni imbeni. Kidogo tu pale katika kuweka ni tamati, kama ni kitenzi cheza tunaongezea e, kwa hivyo itakuwa chezeni, imba, imbeni, omba, ombeni, simama, simameni, nenda, nendeni. Kwa hivyo katika kila kitenzi hiyo vokali ya mwisho unaiondoa, unaongezea eni. Kwa hivyo simama, simameni, safiri, safirini. Kuna vingine tunasema safirini, kama ni kitenzi tu safiri, tunasema safirini. Kwa hivyo itakuwa safirini. Kwa hivyo si kila wakati ambapo tunaongezea eni, lakini ni kitumika mwisho wa kitenzi kuonyesha wingi. Na ningetaka ujue ikiwa mwisho wametumia kituo ama kituo kikuu, hapo ndio kuna wingi. Lakini wakitia alama ya mshangao ama alama ya hisi, haitakuwa wingi, itakuwa ni ni kuonyesha amri. Kwa hivyo unasema simameni, kwa hivyo hapo unatoa amri. Lakini nikisema simameni ni wingi tu, someni wingi, ondokeni wingi. Lakini hiyo ikiwa ni ni kuonyesha amri, unasema simameni, ondokeni, ombeni, ambapo kuna mshangao. Lakini kama ni kituo, wingi pekee. Kisha tukija ni, matumizi mengine ni kama kikanushi cha kauli ya kutendeana au kutendana. Na hasa tunaposema kutendeana au kutendana, huwa tunaangazia wakati uliopo. Mfano kama ni tendana, wanapigana. Kisha katika kauli ya tendeana itakuwa ni wanapigiana, wanapigiana. Ama vile vile tunaweza andika tunasaidiana, tunasaidiana katika kauli ya tendeana. Ama vile vile tunaweza sema tuna ama tunaonana, tunaonana. Kwa hivyo tukikanusha haya katika kauli ya tendana au tendeana, tutatumia ni kama kikanushi. Mfano, wanapigana, ukanushi itakuwa ni hawapiga. Kwa hivyo tunasema hawapigani. Kwa hivyo tumetumia ni kama kikanushi. Tukija wanapigiana, labda wanapigiana simu, labda tunasema mmoja akampigia mwenzake simu naye akampigia simu. Kwa hivyo wote kwa pamoja tutasema wanapigiana simu. Kwa hivyo ukanusho utakuwa ni hawapigiani, hawapigiani simu. Tunasaidiana, hatusaidiani. Tunaonana, hatuonani. Tunapikiana, hatupikiani. Mpenzi mwanafunzi na mtazamaji, natumai umejifunza matumizi mbalimbali ya kiambishi ni. Ningetaka sana upate ambapo wameuliza maswali kuhusu matumizi ya ni, na kwa kufuatia ama kwa kufuatilia mpangilio huo na maelezo hayo, najua itakuwa rahisi sana kwako.
Na kukumbusha, zidi kusubscribe, zidi kufuatilia masomo haya ili uzidi kupata maelezo mzomzo chungu nzima. Kwa sasa nitakwambia zidi kuwa nasi katika video zinazofuata ili uzidi kujielimisha zaidi. Nimekuwa wako Mwalimu Yusuf Bahati. Kwa sasa, kwa heri.